Ukaribu kati ya wazazi wenza Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto unazidi kuendelea kuwaumiza watu vichwa na kuwaacha midomo wazi. Hii ni mara baada ya kukutana kwa mara ya kwanza na kula good time pamoja wakiwa kule nchini Kenya, ambapo video zimeonekana Hamisa Mobetto akiwa ameziposti kupitia Insta story yake akiwa na Tanasha wakila good time huko kwenye moja ya klabu iliyopo nchini Kenya. Ukaribu wao ulianzia kupitia mitandao ya kijamii mara baada ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha kuonekana kukomentiana katika picha zao na kufololiana kupitia kwenye mitandao yao ya Instagram. Lakini pia ilienda mbali zaidi pale ambapo Hamisa Mobetto aliweza kumshonea nguo ambapo aliweza kuitumia Tanasha kwenye video yake ya wimbo Walaya akiwa amemshirikisha Masauti. So tumeweza tukaona kwamba jinsi ambavyo wamekuwa wakiishi wote hawa wamezaa na mwanaume mmoja ambaye ni Diamond Platnumz, lakini ukaribu wao na upendo wao umeonekana kuwa mkubwa zaidi na kuimarika siku zinavyozidi kwenda, kadri siku zinavyozidi kwenda na namna ambavyo wamekuwa sawa. Hii imewashangaza wengi kwa sababu si kitu cha kawaida kwa watu ambao wamekuwa mahasimu ama wamezaa na mwanaume mmoja kuwa mahasimu, lakini kwa upande wao wameonyesha kupendana. Hii imekuwa tofauti kwa wengine na hata kwa aliyekuwa mwanamke wa Diamond, namzungumzia Zari. Tumeona si kawaida yake kujihusisha na wanawake ambao ametembea nao Diamond, lakini kwa hawa imekuwa tofauti kidogo. Tunafahamu ya kwamba Naseeb Junior ni mtoto wa Tanasha, lakini pia Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto, na hawa wote ni ndugu kutoka kwa mama tofauti, lakini baba yao akiwa ni mmoja, Diamond Platnumz. Wengi wameonekana kupenda na wengine wakionekana kuwasifu kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakiishi maisha ya kizungu hayo na kuonekana hawana kinyongo kabisa na kuendelea kula good time pamoja. Hizi ni updates kutoka MwanaHALISI TV. Mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.